Na serikali inakusudia kubatilisha hati miliki 98 za ardhi zinazokadiriwa kuwa kwenye ekari 1700 katika eneo la Suswa Holding Ground katika kaunti ya Narok. Hii ni kufuatia kukithiri kwa mizozo ya ardhi katika eneo hilo. Haya, mtazamaji, yanajiri kufuatia mkutano maalum wa msimamo wa pamoja uliopangwa na wakazi kwa ushirikiano na wadhamini wa ardhi. Na wakati wa mkutano huo, wamiliki halali wa ardhi hiyo kwa kauli moja walikubali gawana ardhi kati yao na kuthibitisha kuwa eneo hilo ni mali ya raia. Jumuiya hiyo ilisema kuwa watu waliopata hati hizo za ardhi kinyume cha sheria lazima wazirejeshe ndani ya siku 7 na hata kuonya kwamba wakikosa kufuatia sheria, hatua madhubuti za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika.
Ama watu tumenyang'anya community yetu, tutasema mchana na usiku, bora pesa yetu turudishiwe, title tutarudisha.
Kwa hivyo tumeamua ya kwamba hakuna shamba hapa, watu warudishe title na hatujui wale wamekatiwa.
Za community tumekutana na wao na wamesema kwamba shamba ya holding ground haifai kugawa ama kusubdividiwa kwa njia yoyote, na vile wamekubaliana na wale wote ambao wako na titles wameombwa kuzirejesha.